Tunasubiri nini hapa?
Tunasubiri usafiri hapa, hatuna chochote tunachokusubiri.
Sasa hapa pana usafiri hapa, tuchukue bodaboda tukapandie gari kwa mbele huko.
Sasa isimamisha basi bodaboda. Simamisha, iko wapi bodaboda?
Ndio tuisubirie bodaboda, lakini sasa gari hapa zinapita wapi na gari ndio kupandia mbele kule?
Ndio nakwambia tunasubiri gari hapa mke wangu bwana. Msamaha ushapita bwana.
Ah.
Nisikilize bwana. Hapa kuna binti wakati ninakuja kuna alikwenda huko. Kwa hiyo kuna usafiri hapa tunasubiria hapa. Akifika tu tunachukua usafiri tunaondoka.
Mjumbe binti tena.
Usafiri tu. Awe anaendesha mwanamke au anaendesha mwanamume, usafiri tu bwana.
Bado twende zetu tukapande gari kwa unasubiria na wanawake tena hapa.
Kwa hiyo hapa nataka tuburuzane tena.
Kwa hiyo sasa kwa nini usije na bodaboda tukapanda hapa? Unasubiri gari za watu kudandia.
Mke wangu, haya mambo hayo yametokea wapi bwana?
Twende zetu bwana.
Hebu subiri basi.
Sasa hapa tunasubiri nini?
Hebu stahimili basi, stahimili kidogo. Haya. Tuanze tu. Twende basi tukapande usafiri ule pale. Hebu njoo basi.
Nani aje? Mimi siendi.
Hebu twende basi, gari inakuja hapa moja kwa moja mpaka nyumbani.
We nikapande na mwanamke mwenzangu wakati twende zetu. Mimi siendi.
Haya.
Unataka twende zetu?
Stahimili kidogo. Hali yako bwana? Kwema lakini. Salama. Samahani kidogo maana tunaparuzana kidogo, si unajua? Nafahamu, stahimili kidogo, stahimili. Stahimili sana. Sawa.
Yaani unabebishana naye, alafu twende zetu, mimi sitaki kwenda kupanda.
Nani? Leta mkoba.
Wewe mwanamke unabebisha ya habibi.
Sasa
Nini na nini? Baada twende zetu huko.
sisi tumeomba lift bwana. Hata ukipanda nyingine itakuwa ya mwanamume mwenzio eti.
Huku twende.
Ya mwanamume mwenzangu mie utakubali?
Wewe utakubali? Wewe utakubali ipite gari ya mwanamke?
Utakubali ya mwanamume mwenzangu? Stahimili kidogo mama. Fanya subira kidogo. Fanya subira kidogo. Sawa sawa sawa. Bwana.
Yaani tena unanyenyekea, sijui ya.
Jua lishatua hili, muhitaji hanisi walokana rahisi bwana. Eh? Au hujasikia ujumbe useme wewe unasema? Eh? Muhitaji rahisi walokana hanisi bwana. Hapa nachokusubiri.
Kwa hiyo Hanisi.
Sio hanisi bwana. Rahisi tu bwana, kila kitu kinapatikana kwa urahisi.
Twende zetu huku.
Twende bwana wewe. Hebu. Tushazungumza, tushamaliza, tushamaliza haya. Samahani bwana.
Mjumbe. Dada, habari?
Kidogo. Hali. Unajua ukishakuwa na ushakufikia ile? Karibu stahimili.
Umo tena umo, muone yule. Yaani tushasulisha kule sasa hivi, yaani tunafika hapa na mwanamke mwingine.
Wewe unataka kuyabaki kuyafanya mambo marefu. Hili sio kubwa hili.
Tatizo huyu mwanamke tena, alafu basi shitoshi.
Sawa, tustahimilie kidogo. Hakuna usafiri saizi. Jioni.
Tutaenda kwa miguu.
Jioni.
Twende zetu kwa miguu. Kwani ulipokuja kunichukua ulikuja na gari kule?
Bwana, shida iko wapi hii mke wangu hapa? Mimi najua hii tatizo kwa sababu sasa hivi mimi bwana
Kwani mume wangu sisi tukitembea kwa miguu tukienda zetu kutakuwa na baya gani lakini?
stahimili basi. Nisubirie mimi.
Tunakaa wote huko.
Sio tatizo, sio tatizo.
Sote.
Kwa hiyo mimi ndio nibaki hapa.
Pita wewe basi kwanza alafu napita mimi.
Wewe panda.
Wewe si ndo mwenyeji wako, pita wewe kwanza.
Panda malikia wangu, panda malikia wangu. Ukipanda wewe na mimi napanda hapa.
Tunaingia sote huko nyuma.
Tunapanda sote.
Hey, mdogo wangu.
Ah, sister.
Mambo?
Ah, safi tu, mambo vipi?
Safi mzima?
Kwema lakini.
Kwema, uko poa?
Sasa siku.
Si leo umesahau nini mwenzangu? Naona leo umepita, leo umepita.
Sijasahau kitu. Hizi ni njia zangu zote napita pita sana, nipite kukusalimia sikukuti. Sijui unakuwa unaelekea wapi mwenyewe. Sema na wewe kiti chako hichi yani kimekaa kama mlango wa jela. Ukiingia tu nge. Wewe unatoka tu. Unakuwa haonekani.
Wewe naye kuzoea, mimi naenda zangu bwana.
Wapi tena?
Naenda huko kwa shoga yangu bwana, mishemishe.
Mambo yetu lakini naona zile drama bado zinaendelea.
Bado na zitazidi kuendelea.
Au sio?
Eh, ndio hivyo. Kwa heri. Ukirudi upite nyumbani.
Haya.
Yangu umefanya kiherehere tu kuondoka, lakini shoga yangu ile mimba ni ya mchongo.
Mchongo?
Ndiyo.
Ya mchongo kivipi?
Yule dada hana mimba, ile ni mimba ya mchongo tu shoga yangu. Kwenda kujipeleka shamba huko, kwenda kujizeesha bure.
We. Nisikize nikwambie. Yaani leti hata kama wewe ingekukuta kama yale, ungetoka purupuru na huyo ukaelekea kwenu. Kwa hiyo ile mimba ya bandia.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika kwa kutapeli wameza watu.
Tatizo wewe una kiherehere. Laiti kama ungenikuwa unanisikiliza mimi au unaniambia siri zako, basi yote asingekukuta.
Nisikie nikwambie.
Kwenda kijijini huko kujifanya nini, kujizeesha bure.
Ghafla mimi nitajuaje? Na wakati leo tujakaa tukaongea ukanipa mchongo. Mimi sijui. Ndio kwa nakusikia wewe.
Mimi nakwambia ile mimba ni ya mchongo. Ila tu kama huamini, mwenyewe ndio huyo anakuja. Ingia ndani alafu utamsikiliza kila kitu anachokiongea.
Shoga yangu.
Niambie shoga.
Mambo mzima.
Poa mzima? Upo lakini.
Mimi hapa nimejaa tele mwenzangu.
Niambie, naona sikuoni. Ndio unavong'ara.
Unanionaje?
Uko vizuri kuona. Haya, mimba tena iko wapi?
Mwenzangu, mjumbe hayupo. Kutwa na mitumbo. Aka mwenyewe nimelitolea mbali.
Kwa hiyo ilikuwa mimba ya mchongo.
Sasa mba mchango mimi kaeneo mpaka lini? Mjumbe hayupo, akifika narudisha. Ile ni mimba kutafutia pesa mama. Hapa zinaongea pesa.
Pole.
Hapa pesa. Nataka nimchune mjumbe mpaka baki mifupa. Hapa nimetoa. Nikisikia tu hayo mama anakuja, nairudisha. Unaona?
Ila shoga yangu maradhi mengi.
We bwana, hebu kausha maradhi hiyo vipi? Shoga yangu nilikuwa nakwambia vipi kuhusu kile kijola?
Mama. Ongea ulichokuwa unaongea. Ongea usijitoke masomaso. Mwanamke huna haya wewe. Huna hata fadhila. Kwa umeona ile kubeba mimba feki ni vizuri sana ili mradi wewe uchume pesa za watu, si ndio? Yaani wewe huna haya. Huna hata aibu. Bado kuja mjini hapa kuchakarika kufanya biashara ili mradi uingize pesa, unafanya biashara za kubeba mimba feki ili mradi utapeli wa bwana watu. No. Kione kisura kidogo kama kidonge cha piritoni. Aibu huna. Tena wenyewe unafanya lamana eh? Kwanza unabeba jukumu la dhambi, kumaanisha ndoa za watu, kuachanisha watu. La pili, mama marazi. Uogopi marazi we? Wewe uogopi marazi? Mwanamke umekuja mjini, chakarika, fanya biashara, ingiza. Wewe unachakarika kufanya biashara za kubeba mabwana watu?
Lakini kweli shoga yangu, kumbuka maradhi mengi. Ushanifahamu? Kwa hiyo wewe inachotakiwa kuwa na mwanamume mmoja tu, maradhi sasa hivi mengi. Jihadhari hasa.
Shoga yangu. Kwa heri.
Haya, karibu.
Hey. Oh, uso.
Kaumbuka.
Ah!
Akala kidogo amenikosha. Yaani siku zote.
Si mimi nimekwambia mimi.
Leo kidogo amenifurahisha.
Tatizo wewe huniamini mie. Huniamini.
Haya po. Yaani naona kama anachelewa leo.
Sasa leo umeamini? Eh?
Nenda kumwaga huko kwa bwana.
Haya, karibu shoga yangu.
Kama unanichelewesha.
Mjumbe, tafadhali naomba unisamehe. Sirudii tena. Haki ya Mungu na hapa, wallahi sirudii tena, yani sirudii. Alafu
Na huwahi eti kurudi. Huwahi kurudia bwana. Eh? Uliyofanya yote yanafahamika. Umenitia aibu hapa, umeniadhirisha mtaa mzima. Hakuna asiyejua. Leo nakuja nikusamehe kirahisi rahisi tu. Nisikilize bwana. Mimi sasa hivi nina mke wangu. Ndoa yangu imetulia, imenyooka namna hii kama mchele wa basmati bwana. Usiingie hapa. Nikusamehe ili endelee.
tafadhali mjumbe, subiri nikwambie.
Usitishike. Tena ishia hapo hapo bwana. Hayo sio mapenzi bwana. Mimi ndo nilikupenda. Nimekutafutia kiwanja, nimekutafutia nyumba, nimekukodia, nakulisha, nakuvisha.
Kitu gani ndio kwa sijafanya? Leo ndio kunifanya mimi mambo kipumbavu wewe.
Mjumbe, najua mjumbe nimekosea, umenifanyia kila kitu. Najua nimeyafanya yote kwa sababu tu upendo wako, nimefanya yote hayo kwa sababu unanipenda. Tafadhali naomba mjumbe, ngoja nikwambie mwenzo, yani maisha yangu bila wewe hayaendi.
Ah, we. Wewe.
Hebu angalia sasa hivi nitaishije mie.
Ah!
Haki ya Mungu najuta, najuta.
Ah!
Yani subiri, yani mjumbe, subiri nikwambie.
Ishi hivyo hivyo. Ishi hivyo hivyo kwa kudanga, ishi hivyo hivyo.
Yani mi yani hata sijui niongeeje, yani sijui hata niongee nini. Haki ya Mungu na hapa mi najuta, najuta, najuta.
Nisikilize bwana. Wewe.
Nisamehe
We.
mjumbe, tafadhali mjumbe, naomba unione.
Nitakupiga makofi sasa hivi hapa. Umenidhalilisha mtaa mzima hapa. Umeniburuza buruza kama mjinga hapa. Na kwenda na buruza.
Mjumbe, ngoja nikwambie, subiri. Ngoja nakwambia ukweli.
Unachafua kanzu kafua mwenzio hii. We.
Ngoja nikwambie, subiri. Mjumbe, sikiza nikwambie. Kweli mimi yani katika wanaume zangu wote hamna mwanaume nilikuwa nampenda kama wewe, na najuta kwa nini nimeyafanya hayo yote.
Ah! Ah!
Nakupenda wewe peke yako, haki ya Mungu tena.
Ah!
Niamini kweli kabisa, kweli.
Wewe kukutana na wanaume wangapi wewe?
Sikiza nikwambie, yani bila yani mimi nimeweka mimba feki ili tu ujue kama mimi nakupenda, ili unielewe mjumbe, naomba tafadhali, naomba nisamehe.
Ah! Imba tu hiyo taarabu tu kwangu mimi hapo. Kama unapiga mziki tu mimi nacheza sasa hivi. Umenifahamu bwana? Zuri nilikupenda bwana. Hakuna mtu hata mmoja alikuwa hajui hapa kama nilikuwa nakupenda.
Kweli.
Eh? Nimehangaika, nimempoteza mke wangu. Sasa hivi mke wangu sasa hivi alhamdulillah ana mimba. Wewe unabakia nini? Nini sasa? Wewe kunipigia mimba fake mimi? Mimi nalisha vichips vidubu gani nalisha? Wewe mwanamke gani wewe? Hebu niache. Wewe shika adabu yako.
Subiri kwanza mjumbe, na usinifanyie hivyo, naomba unionee huruma.
Shika adabu yako bwana.
Mimi nitaishije sababu
Hamna huruma hapa. Nimekuua dhambi lakini ningekunyonga wewe. Kwa ulionifanyia wewe. Wewe wakunyongwa kabisa wewe.
najua
Tafuta njia.
mjumbe, hivi kweli unani,
Wewe. Tena nisikuone. Kesho njoo chukue barua yako mtaani hapa na kuandikia sikuone hapa. Hapa mtaani unahama. Nyumba narudisha. Utarudi kwenu, utarudi kwenu.
usinifanyie hivyo. Hebu angalia tulikotoka hivi kweli leo ndo unaniacha hivi kweli jamani?
Wapi? Wapi mimi naye tumetoka?
Mimi nitaishije sasa? Nitaishije sasa?
Ishi hivyo hivyo ulivyokuwa ukiishi mwanzo.
Nitaishije bila wewe mjumbe? Usinifanyie hivyo tafadhali, naomba.
Wewe. Kaa mbali na mimi. Sawa? Ukiniona kama umeona fire. Gari lile lazima moto lile la kuja kuzima moto kwako. Ndio mie bwana. Kama defender hii, ukiona umeona defender hii. Unaweza kuingia na defender? Unaweza kupanda defender?
Mjumbe.
We.
Mjumbe. Mjumbe.